Unamuita nani?
Huyu hapa bwana anamdai Jayrutty.
Ah?
Jayrutty ni bosi wangu.
Ndio. Kwa upande upi sasa?
Umenielewa? Yaani mimi sinamkubali Jayrutty, ana kago yake moja hivi inaitwa Jayrutty Kago.
Kwa upande upi bosi wako? Ndio. Ndio.
Mimi na kaka yangu anafanya kazi kwenye Jayrutty Kago.
Ni kama tajiri yako.
Ni tajiri yangu, ananifaa sana kule kwenye maisha ya kawaida. Ukiondoa Usimba na Uyanga ambao upo, Jayrutty kwenye maisha ya kawaida ni kiongozi na ni bosi wangu kwenye kago yake. Mimi kakangu anafanya kazi ndani ya kago, lakini huyu anamdai kakaangu Jayrutty shilingi 5,000.
Ndio, umemuita ndugu yako. Bwana ilikuwa bei gani ile?
Mimi nadai pale shilingi 5,000.
5,000 yako.
Anadai 5,000.
Kwa wakumbushe watu.
Baada ya kununua jezi. Baada ya kununua jezi ile ya kuleta bana, lakini ndio hivyo hakuja Feitoto. Kwa hiyo ndio hicho.
5,000 yako imeenda na maji. Sasa mimi maswala ya mtu anakufa na kinyongo cha mtu mimi sitaki.
Baba. Au utaki.
Inawezekana huyu bwana Jayrutty kumfikia hawezi. Jayrutty 5,000 naitoa hii. Hii ni 10,000, naomba change yangu.
Hiyo unatoa mfukoni kwako.
Hii nimetoa mfukoni mwangu. Sasa Jayrutty atakapoona hili ninalolifanya hapa, yeye ndo anatakiwa ajue namna gani afanye.
Ina maana.
Huyu bwana simdai tena Jayrutty.
Bwana unasikia mambo?
5,000 change
Nimesikia.
Mzigo huo.
utarudisha, sijui hutarudisha, utajua wewe.
Sasa hapa tena hapa hairudi. Ila tu mimi nashukuru kwamba hawa wazee wa kupuliza dawa wamenipa hii hela.
Hairudi.
Huyu ni mzee wa kupuliza dawa vyumbani. Unajua hata kule Zanzibar sio wakati wametupiga goli moja ile, si baada ya kuweka kupuliza dawa vyumbani ndio akatufunga. Lakini nasema vipi, mimi kwa sasa Jayrutty mimi siendi tena mahakamani, nimeacha kwenda mahakamani.
Au ulikuwa na mpango wa kwenda mahakamani?
Alikuwa anataka kwenda mahakamani.
Kwa kwenda kudai hela yangu. Lakini kwa sababu nishapewa hela, mimi mahakamani siendi tena.
Bwana umecheza pati kubwa sana.
Lakini kuna jambo moja mimi naomba kuliongea.
Yaani huyo kwenda mahakamani kweli na niliona. Na hapa Kisutu mahakama ilikuwa karibu tu.
Mimi naomba kuongea jambo moja.
Kwa hakimu mkazi.
Kwa staili hii wenzetu wanaokwenda nayo, yani mpaka inafika mechi ya 30. Watakuwa tutazika wengi hapa.
Kwa nini?
Kwa staili wanakwenda nayo. Juzi tumezika. Leo tena tunazika. Hapa hii mechi, yani mechi mbili tu tushazika wawili.
Tunaomba kaka.
Umesikia mtani?
Msiba mzito ule kaka.
Ndio najua msiba mzito, lakini ndo nasema vipi? Tuangalie kwa staili hii sasa hivi tunakwenda nayo.
Wewe umeona nini kwani?
Mimi naambia tu twendeni.
Lakini na nyinyi mmeshazika mmoja. Si mmemzika nani kwenye benchi yule?
Tumezika nani? Ligi ilikuwa bado haijaanza. Sasa wenzetu tu mechi ya kwanza tumezika mtu. Leo mechi ya pili tunazika mtu. Sasa tuangalieni jamani, mpaka tukifika mpaka tunafika kwenye ubingwa. Hapa Kisutu patakuwa pamejaa hapa.
Bwana mtani unamsikia?
Hili linanigusa, unajua kwa sababu tunazika sababu tunaumia ujue hawa watu
Mimi ndo nasema.
Basi mtani.
wetu wa muhimu. Ndio mtani anaongea lakini sasa inaumiza.
Sasa angalia, inaweza kamzee zamu yako, usikae mbele mbele. Mimi nakushauri kweli.
Bana kwa mara bana.
Sijitoe front.
Usiweke mbele mbele, ukijifanya mbele mbele.
Bwana kakuokotesha atarudisha hela.
Na mimi naambia, usiweke mbele mbele.
Nisikize bwana. Kullu nafsi zalikatul maut.
Sawa.
Hakuna atabaki kwenye ulimwengu.
Sawa.
Shekhe, kama wewe unaona sisi tunakufa sana na nyinyi mtakufa tu. Hakuna mtu atakayebaki.
Sawa.
Na leo ana mechi dhidi ya Singida.
Yani wenzetu, yani
Inawezekana wakafa leo.
Mbele ya Singida.
wenzetu msimu mmekuja nao, seli ya msimu mmekuja nayo hii ya kwamba kila mechi anaondoka mtu mnazika.
Nakwambia
Angalieni
Hii ndio kwa mechi ya pili.
watu wawili.
Bwana God mnyama leo ana Singida.
bana, wana mechi ngumu.
Wanasema nyie lile kuna watu wanasema za ndani kwamba nyie
Yaani kabla hawajajipata wana mechi ngumu kwa sababu hujao wanajitafuta hujua.
habari hawaipati.
Na kujipata kwao
Cha Doumbia kaka. Mbona unacheka sasa?
ndio nasikia na
Striker force.
Ngoja.
Doumbia, steka Doumbia.
Doumbia kazi yake ni ile moja. Yule ameondoka kwa bila kuaga. Hilo ndo kosa.
Ndio
Lakini yule pale mimi nishamshauri na nishaongea naye kwenye simu. Akirudi tu nampeleka ndeni.
lugha gani baba ulitumia? Lugha gani?
Doumbia bwana.
Sasa yule si Kiswahili kabisa anajua.
Sikiliza. Unajua Doumbia shida yake. Chini mbovu, watu wakawa wanamtegemea juu. Hasa juu ujue mpira unahitaji kucontrol. Juu unahitaji header moja unagusa unamaliza. Sasa juu yenyewe pasa anazopewa za juu zinahitaji kucontrol juu, hapo ndo uunge juu. Hiyo ndo linalompitia bwana Doumbia. Lakini nikiangalia timu yao, nikiwaangalia wale Singida, yule Soa jinsi walivyomfanyia.
Jonathan kuna kijana wenu Sheani.
Achana Sheani, najua atapiga mikwaju yake. Ila yule Soa walichomfanyia, unajua nyinyi hamkumfanyia fair Jonathan Soa.
Wale walifanya nini swali? Swali maliza na fresh.
Nasema vipi?
Hawakumalizana vizuri na Soa. Leo ndo amalizane.
Nasema vipi?
Yaani leo ndo atamalizana na Soa.
Huyo Singida tumekutana naye Rwanda huyo. Tulimfanyaje?
Amemfunga Rwanda vizuri tu.
Basi leo pia kipigo kwa pale pale.
Leo lakini mechi leo
Lakini leo sio Rwanda.
Nasema vipi?
Rwanda kanchi kadogo hivi.
Nasema vipi? Tulikutana naye Rwanda huyo, tukampiga.
Leo sio Rwanda.
Na leo tutakutana naye. Basi yule pale ni goli hizi.
Kilio.
kweli mbona kama kuna kitu nakiona kwenye mechi ya leo.
Mbili tu kama hakuna.
Kilio. Mimi kuna mechi zipo za kubisha. Sio Singida na Simba. Singida na Simba nabisha mpaka mwisho.
Sheani Hamisi? Hapa na kiburugwa babangu.
Lakini mnyama anaonekana kama kajipata mechi mbili.
Golikipa. Golikipa leo anakaa nani yule? Achana Kasali kama wewe.
Ndio huyo anakaa Kasali.
Kasali bado anaumwa.
Kashepona kwambia ndo anakaa golini kwa Kasali, wewe fikiri.
Kasali za mbali ndio wanaokota sana.
Nakwambia vipi?
Anakaa Hussein Abeli.
Kipa wa boli.
Kasakiziwa pira asoliweza. Maka alikuwa anajua Simba kazi yake kula mshahara kucheza. Kasali leo wewe nani Hussein Abeli? Hussein Abeli leo shughuli unayotakiwa kuifanya leo haikuhusu. Hussein Abeli wa kwanza. Wa pili bwana Nathanaeli Chilambo. Yaani wewe ulikuwa unajua Simba anakula pension. Fullback ya kulia ulikuwa unajua Kapombe, akikosekana Kapombe anacheza Duchu. Matokeo yake Duchu ana ready, Kapombe injury. Chilambo leo na kazi ya kujibu kwa wanaume. Yaani leo Chilambo ana kazi kweli kweli.
Ile Singida.
Mwanangu kibabage. Mwanangu kibabage, uko kwa bosi wako, unacheza na bosi wako wa zamani. Kazi unayo. Una la kulibeba leo. Unalo la kulibeba.
Singida ni timu ambayo inakupa confidence sana kwa mimi naweza kumzuia mtani.
Kuna ule midfield imemtoa Coast yule, ametoka Tanga yule nani, anaitwa nani yule midfield? Alokula umeme yule juzi.
Coast kutokea
Kuna Semfuko alozwa penati. Yule alokula umeme si ametoka nani juu?
Bajabari.
Jabali.
Sasa katoka Tanga hiyo?
Alotoka Tanga si huyu alosababisha penati?
Ndio.
Alisakiziwa mechi akiwa hajui anaenda kufanya nini.
Ndio.
Na leo anasakiziwa tena.
Sasa leo kuna Kagoma pale.
Kagoma na nani? Na Nasho.
Sasa tena kuuliza.
Bwana upande wa pili kama kuna watu wameanza kumkatia tamaa bwana Peter Shalulile goli.
Shasha man.
Wanasema ni kama
Mechi mbili goli moja na zingine mbili zimekataliwa.
hajategemea yani.
Wewe unataka nini?
Sasa si offside zile? Si offside? Yaani kwa hata goli za offside apewe tu.
Sasa kwa nini wasteka wenu hata za offside anazo?
Nasema vipi? Yule Shalulile yule.
Afunge basi hata offside.
Shalulile yule Doumbia mfupi. Unajua kuna Doumbia mrefu?
Yaani ujue huyo Doumbia afunge basi hizo offside.
Doumbia mrefu yuko Simba Sports. Doumbia mfupi yuko Yanga. Kwa hiyo Shalulile ni Doumbia mfupi.
We
Kwamba Peter na
Mimi nakwambia kweli.
Shashamani wenzako wanamkaba kundi wanaacha nafasi kule.
Sasa ukiuliza
staili ya sasa hivi.
umesikia?
Sasa hivi sisi tunavyoingia tuna faida.
Ndio.
Sisi tunaingia uwanjani, Shalulile ana watu watano. Wakati Shalulile ana watu watano, Zokwane yule mwanangu Kangwanda wote wanabaki na mispace. Kazi yao wao moja kuweka tu. Sasa hivi ukicheza na Shalulile, ukicheza na Yanga, nyie nendeni tu kwa Shalulile. Mtaamua nyie sasa, mtawanyike, mumwache Shalulile na mtu mmoja aweke mwenyewe, au mwende kikundi Shalulile asifunge ili wafunge kina Kangwanda. Kwa sababu sisi tunachotaka pointi 3. Hayo mengine jiongeze.
Na wanasema ukiona Yanga hayuko juu basi hajacheza.
Simba leo anatangulia. Leo hata kama Yanga hajacheza, Yanga bado ataongoza ligi.
Na amekuja na staili mpya.
Yaani hiyo kwamba eti Simba akicheza ndo anaweza kaongoza ligi, Yanga asicheze. Leo Simba hata akicheza ligi bado anaongoza Yanga. Ofa masiala ni.
Sisi bado sisi tunachofurahi kwamba tumepanga zile mechi zote za tatu za mikoani zile za mwanzo. Zile pointi 3 sisi tunaondoka nazo, tunakuja na pointi 9 tunarudi Dar es Salaam.
Mkimaliza hapo mnakuja na nani hapa?
Na Coast na Geita.
Mkiwa na Coast?
Kwa hiyo hapo hiyo pointi ngapi? 15. Anakuja Azam, anakuja Yanga.
Jumlisha.
Pointi 21 hiyo.
Zinajumlishwa ambazo hazipo.
Hiyo pointi 21 hiyo tunaondoka hiyo. Hivyo hivyo, Simba haijatulia. Simba bado mbovu. Doumbia hafungi. Watu wanaondoka hivyo. Unaona wanachukua pointi wanaondoka.
Moyo umebaki kwa Libasse Gueye.
Wewe sema hakuna Libasse. Wewe sasa hivi Simba ile
Na Libasse sasa hivi watu wanajua, watu wanakabali kulia tu, kushoto haendi.
wanakaba kule. Sawa. Ndio nasema vipi?
Libasse Gueye.
Hiyo hiyo ana assist ngapi?
Shughuli imeisha.
3. Watu wanakaba kulia. Ana assist ngapi?
3.
Leo ya ngapi leo anaongeza? Leo anapiga anatoa assist 2.
Aongeze kwa nani wewe?
Leo anatoa tena assist 2.
Wewe Singida unawajua unawasikia.
Sija
Bwana, baada ya mechi, a few moment later nakupa ya huyu bwana. Singida wametumwa.
Wameagizwa.
Wameagizwa. Ile timu ipo kwa ajili ya kumfunga Simba, wanamsaidia Yanga kazi. Hii ligi GSM ndo alipoiharibu. Leo mwanaume Jonathan Sowah.
nasema vipi?
Bwana tusubiri kuona baba baadaye.
Hakujawahi kutokea steka kama huyo.
Nasema vipi? Huyu huyu baadaye huyu utasikia na kilio chake. Wewe utakuwa na kilio tu.
Kipi?
Wamebebwa. Mimi nakwambia utasikia ile kwa penalti wamenyimwa.
Sowah mwanangu. Jonathan Sowah mwanangu. Alafu leo F nini inaitwa FVS.
Yes.
Ipo.
Ipo kama kawaida.
Basi haina shida.
Sinasikia ameandika barua.
Na sisi FVS ile pale
Nasikia ameandika barua.
Kama mlikuwa kama muitaki.
kama kawaida yetu tunapiga, umesikia, tunapiga goli 2 afu mtu anachukua nyekundu tunabakia wachache.
Leo FV, sasa sikilize, FVS kwa nampa mimi sasa.
Ndio kawaida yetu Simba. Kama kawaida sisi tunacheza pungufu.
Kwa mipango yetu sisi nayoijua mimi, FVS leo inakataa goli la Simba. Itakataa.
Na ikishakataa goli la Simba, Simba watahukumiwa na FVS kwa kufungwa bao. Alafu kuna kadi nyekundu. Najua FVS mnaijua kadi nyekundu huwa zinaenda kwa nani?
Ndo nasema vipi?
FVS ni mwanachama wa GSM.
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo sisi hapa Sawa. Hiyo sisi hapa sisi itatupa kadi nyekundu, tunacheza pungufu lakini tayari tushakuwa tunaona goli hizi. Kama kaida yetu, tunaanza goli mbili afu mtu
Leo lazima useme tu FVS ni mwanachama GSM.
Hakuna kitu kama hicho.